Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. فأوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. صدق الله العظيم. أيها المؤمنون، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika siku hii adhim, siku ya yaum aljumaa, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasameh na kurehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiyo mashimo katika mashimo ya moto, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, tutambue kwamba asasi na msingi wa kufaulu binadamu katika maisha haya ya kidunia, msingi mkubwa na ufunguo mkubwa unaambatanishwa na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote ambalo kwamba litasimamishwa na kujengwa na msingi wa mwanzo wa msingi wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna kitachopatikana katika jambo hile isipokuwa ni kuenea nuru na kutengenea na kuwa nzuri. Tukija hata katika maisha ya kindoa, yule kijana ambaye kwamba anaamka usiku na anaangaika mchana na jioni na asubuhi katika kutafuta mke, ikiwa mke yule anemtafuta na kumlenga, atatafuta katika msingi wa kuwa awe ni mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mke aliyekuwa na dini yake, mke ambaye kwamba atamheshimisha katika ardhi yake, heshima yake, mke mwenye kumjua Allah na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kijana huyo akiiweka ndoa yake katika misingi hiyo, bila shaka ndoa hiyo itakuwa na mafanikio yaliyokuwa makubwa, kwa sababu tofali la mwanzo lililojengwa katika ndoa ile ni tofali la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tukija katika maisha yetu haya ya kidunia tunaoishi, katika taamuli zetu, biashara zetu, na kuingiliana na watu, kupendana na watu na kuchukiana na watu, tukiweka kwamba kupendana na watu tunawapenda kwa ajili ya Allah, na tukiwachukia watu vile vile tunawachukia kwa ajili ya kwamba wamekengeuka yale anayotaka Allah, basi vile vile maisha yetu haya ya kidunia yatakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Ikhwatal iman, baada ya utangulizi huo, twende moja kwa moja katika khutba yetu ya leo, ambayo khutba hii imetuelekeza katika kutaamal na kuzingatia yaliyokuwemo katika Suratul Balad. Suratul Balad ni sura ambayo kwamba imo ndani ya juzuu ya 30. Inapatikana ndani ya juzuu ya Amma. Sura hii aya zake hazizidi 20. Ina aya 20. Sura hii imeshuka katika mji wa Makka katika kauli ya jumhur almufassirin, walio wengi katika wafasiri wa Qur'an al-Karim. Sura hii kama tunavyofahamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi binadamu ametupa mambo mawili katika haya maisha ya kidunia katika kuzingatia. Ukitaka kuzingatia maisha ya kidunia, Allah amekuletea mambo mawili. Moja ni hii Qur'ani ambayo kwamba tunaisoma asubuhi na jioni na usiku na mchana. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati. Kupitia hii Qur'an unapofungua mule ndani unakuta Allah anapozungumza uwezo wake, basi wewe unapata mazingatio kupitia yale unayasoma na unabadilisha maisha yako. Lakini jambo la pili ambalo Allah ameliweka katika huu ulimwengu, kupitia jambo hilo binadamu vile vile anajikumbusha ni vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu. Kuanzia wewe mwenyewe binadamu ulivyoumbwa, ukijiangalia ukazingatia jinsi ulivyoumbwa na ulivyotoka na chanzo cha kuumbwa kwako, basi bila shaka utakuwa na imani iliyokuwa thabiti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anatutaka kwenye Qur'an tuyaangalie hayo. Akatuambia, wa fi anfusikum afala tubsirun. Je, nyie binadamu hamujiangalii nafsi zenu tulivyowaumba mkakaa mkaweza kuona kwamba mmetoka wapi? Bali sehemu nyingine Allah anakutaka ukiangalie hata kile chakula unachokila. Falyanzur al-insan ila ta'ami, binadamu akiangalie chakula chake. Allah yote haya ameyaweka mawili, ameweka kitabu chake kwamba kwa kupitia Qur'an utajikumbusha yaliyokuwa mengi katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika vile alivyoviumba navyo vile vile ukivizingatia na ukiviangalia utaujua uwezo mkubwa aliokuwa nao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukisoma Qur'anul Karim katika aya ambazo kwamba Allah anazungumza uumbaji wa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana. Hivi binadamu umekaa ukajiuliza, sasa hivi sisi tuna hali ya mchana, ukaingia usiku, tunaingia katika hali ya usiku. Nani anayeuleta usiku ule na nani anayeuleta mchana ule? Lau kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atataka ulimwengu wote uwe ni mchana, nani anaweza kutuletea sisi usiku? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya. Nani atakayewaleteeni nyie uwanja wa kuangaliana kama hivi? Na Allah akitaka vile vile ajalie kwamba ni usiku mtupu au mchana mtupu, nani ataleta kinyume chake? Mimi na wewe tuamka asubuhi, tunakosha nyuso zetu, tunatia udhu kwenye viungo vyetu. Kuna wenzetu wanakwenda hospitalini, wanakwenda kuosha figo zao. Binadamu, hizi ni neema nyingi ambazo kwamba Allah amekupa, wala hukai ukazizingatia na kuziangalia. Sasa kupitia hii Suratul Balad tutaziona na hatutoweza kuimaliza na kuiangalia yote, bali tutaona tu baadhi ya mambo makubwa ambayo kwamba Allah ameyazungumza katika sura hii fupi kabisa yenye aya zisizozidi 20, ambazo ndani katika sura hiyo Allah anataja neema nyingi ambazo miongoni ni hizi ambazo kwamba nilizozitaja chache mno. Allah anaanza sura hii kwa kusema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu bihadha albalad. Allah anaapa katika mwanzo wa sura hii, anaapa kwa kuwapia mji wa Makkah al-Mukarrama. Na bila shaka Allah anapoapia jambo, lile jambo lina matukufu makubwa mno. Kwa nini Makka na usiwe mji mwingine wowote? Kwa sababu ndani ya Makkah al-Mukarrama kuna mambo ambayo kwamba yanapatikana kwenye mji ule hayapatikani pengine popote ulimwenguni. Kuna Al-Kaaba al-Musharraf, ambao sisi Waislamu swala zetu zote tano tunazoswali tunaelekea katika Al-Kaaba al-Musharrafa. Kwa nini Makka? Kwa sababu Makka kuna As-Safa wal Marwa. Kwa nini Makka? Kwa sababu Makka kuna sehemu ambayo kwamba inaitwa Arafat, na ndiyo sehemu ambayo kwamba watu wanakwenda katika sehemu ile, wanasamehewa madhambi yao, wanarudi wakiwa kama vile walivyozaliwa na mama zao. Kwa nini Makka? Ni kwa sababu ni mji ambao kwamba amezaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kwa sifa zote hizi na nyingine ambazo kwamba hatukuzitaja, Allah ameapia na mji huu. Aya pili, Allah anasema wa anta hillun bihadha albalad, na hali ya kuwa wewe Muhammad ni mkazi na mwenye kuishi katika mji huo. Yani mji huo umepata utukufu wa kuapiwa ni kwa sababu kwamba umeambatana na mbora wa viumbe Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii inakuelezea kiasi kikubwa, kiasi cha kuonesha fadhila alizonazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Jibril ambayo amekaa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamwambia qallabtu mashariqa al-ard, nimeipekua pekua mashariki ya ardhi na magharibi yake, sikuona mtu aliyekuwa bora kama wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah anauapia mji huo na kisha anasema hali ya kuwa wewe Muhammad ni mwenye kuishi kwenye mji huo. Ndio maana Allah akauapia. Angalia kiapo cha pili anachoapia nacho Allah, wa walidin wa ma walad. Allah anaapa na mzazi na kile ambacho kwamba anachokizaa. Mzazi wako, wanaochuoni wanasema kila ambaye kwamba ni mzazi, kuanzia binadamu mpaka wanyama na wengine wote, Allah ameapia nao wa walidin wa mawalad. Mama yako, baba yako na wewe uliozaliwa pia. Kwa nini Allah ameapia navyo hivi vitu? Kama vile tulivyosema kwamba Maka imeapiwa kwa sababu ya utukufu wake, na huyu mzazi Allah ameapa naye kwa sababu ya madhila na madhiki na shida anayopita, ndio maana Allah akaapa naye. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia binadamu afungamane na wazee wake katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa nini ya Allah? Allah anakupa usia kwamba uishi na wazazi wako kwa wema, sio hivi hivi tu. Baadaye anakuambia kwa nini nimekuambia hili? Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan, mama yako amekubeba katika matatizo, katika dhiki, katika tabu. Hamalatuhu kurhan wa wada'atuhu kurha, kukubeba mule tumboni ni shida, na ile siku ya kukuleta wewe binadamu katika hii dunia ni siku pia ya shida. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kisha mama huyu huyu anaminyana katika kukuangalia wewe binadamu, wewe mtoto wake, kwa kukunyonyesha na kukuweka katika kifua chake, kiasi ya kwamba sisi mababa wazee wa kiume, mtoto tunapokuwa tumembeba akitulilia kidogo tu tunamsukuma kwa mama, na mama kilio kile kinakuwa ni furaha, anampokea yule mtoto. Wa walidin wa mawaladi. Kisha angalia jambo analoapia nalo Allah jingine analosema, laqad khalaqna al-insana fi kabad, kwa hakika wa izzati na utukufu wangu tumemuumba binadamu katika hali ya kuwa na dhiki, ya kuwa na shida. La tastaghrib, la tastaghrib, usishangae binadamu wuquu al-akdar, kupatikana matatizo katika hii dunia. Ma dumta fi hadhihi dar, muda wa kwamba uko katika hii dunia, unapoona kwamba wewe unaingia kwenye mitihani, hilo sio jambo la kushangaa, kwa sababu mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala Amechukua ahadi kwa kuapa ndani ya Qur'anul Karim, mwanzo wa Suratul Mulk ambayo tunaijua sote, twaisoma kila siku. Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa almaut, yeye ndiyo ambaye kwamba ameumba mauti, wal haya, na haya maisha tunayoishi ya kidunia. Kwa nini ya Rabbi umeumba mambo hayo? Liyabluwakum, ili atuonje. La tastaghribu wuqua al-akdar, usishangae kuingizwa kwenye matatizo. Na mwenyewe akaitangaza mitihani ambayo kwamba atatuonja nayo katika Qur'anul Karim, kwamba haitokuwa mitihani ya sempuli moja ya aina moja. Katika Suratul Baqara kule akataja aina kama tano za mitihani ameonjwa nazo binadamu. Walanabluwannakum, kiapo vile vile chengine Allah anaapa, wallahi lanabluwannakum, wa izzati, na utukufu wangu tutawaonjeni nyie binadamu, bishaiin, kwa kitu, min alkhawf, kwa hofu, naogopa mustakbal, mambo yatakuwa vipi. Unakwenda unafanya ambao kwamba Allah hayaridhii, uko tayari kudanganya, kudhulumu mtu kwa sababu umeingiwa na hofu ya mustakbal. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, hofu, waljuu, na njaa, wa naqsin min alamwal, na kupunguziwa katika mali zenu, wa thamarat, na matunda. Shamba ni lile lile ambalo kwamba mwaka jana lilitoa karibia nazi 10,000, shamba lile lile mara hii latoa nazi 1,000. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfus wathamarat, amepunguza mazao. Kisha Allah anasema wabashiri sabirin, wape habari nzuri ewe Muhammad wale ambao kwamba wenye kusubiri pale wanapoingiwa na mitihani hii yote, alkhawfu, aljuu wa naqsi min alamwali walanfusi wathamarat. Wabashiri sabirin, wabashirie wenye kusubiri. Kwa nini? Kwa sababu laqad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba binadamu katika mateso. Tangu kuzaliwa kwako unaminyana katika kujifundisha kuzungumza, unalishika neno hili ulipati, unashika kibaraza hichi unaanguka, unatambaa, unachekwa. Ukimaliza marhala ile umesimama, unakwenda kwenye marhala ya shule, kule unakutana na changamoto za elimu. Ukitoka marhala ya elimu unakwenda marhala ya kutafuta kazi. Ukitoka marhala ya kutafuta kazi binadamu, unakwenda kwenye marhala ya familia. Kule unakwenda kukutana na mitihani ya mke, mitihani ya watoto na mitihani ya familia ulizoingiliana nazo na kuoleana nazo. Ukitoka pale binadamu, kuna tabu nyingine inakusubiri ya kuondoka kwenye hii dunia. Ukiondoka pale kuna tabu inakusubiri kwenye maisha ya barzakh. Ukiondoka pale binadamu, kuna wakfa wa kwenda kusimama katika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Tabu hii binadamu inamuondoka pale ambapo kwamba atapokuwa amesalimika na kuepushwa na moto na kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaondoka katika hii dunia. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, malipo yenu mlioyatenda, swala zako ulizoziswali, ukainuka alfajiri, ukajizuia na dhulma, ukatenda yaliyokuwa mazuri, ukajilazimisha na sala na kuwatendea wazazi wako wema. Allah anasema wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, siku ya kiyama unaambiwa yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyatenda katika hii dunia haya hapa. Kisha Allah anasema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, yule ambaye kwamba atakayeepushwa na moto akaingizwa katika pepo, faqad faz, huyo ndiyo aliyefaulu. Sisi mtazamo yetu ya kidunia Tukiwa tunaulizana aliyefaulu katika haya maisha ya kidunia ni yupi, unaweza kusema ni yule ambaye kwamba anamiliki kitu kadha, ana hivi, ana kile, ana hichi. Lakini Allah anatoa maelekezo wa aliyefaulu ni yupi. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, binadamu tumemuumba katika hali ya tabu. Kisha Allah anaendelea, ayahsabu, huyu binadamu anadhania, an lan yaqdira alayhi ahad, kwamba hamna anemuweza yoyote kumzuia yale anayoyafanya, kwamba anaweza kufanya machafuko, anaweza akafanya vurugu, anaweza akafanya fujo. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, unadhania hakuna anaweza kukuzuia. Jambo dogo tu kwa hicho kibri unachokifanya na hayo machafu unayatoa kupitia mdomo wako, ukazungumza maneno mabaya. Fikiria aya hii, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, unadhania hakuna anayekuweza kukuzuia. Mate yako yakizuiwa dakika moja tu, usiweze kuzalisha mate wewe binadamu, huna unachoweza kukifanya katika ulimwengu. Mate tu ambayo ni jambo binadamu analiona ni jambo la kawaida tu. Ulimi huu aliyekuwekea Allah, ambao ni ulimi tambuzi, unatambua ukiingiza kitu kimoto na kitu kibaridi na kitu kitamu na kitu kichungu. Wewe aliyekupa mfumo huo unadhania hawezi kukuzuilia mfumo huo? Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Binadamu anapokuwa siku zote katika hali ya kibri, anapenda kujigamba kwa yale ambayo anayoyafanya katika hii dunia. Mimi nimefanya hivi, mimi nimesaidia wale, nimetoa mali zangu nyingi kufanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Hayo ndiyo maneno yake Allah anatunukulia binadamu. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Angalia Allah kisha anakuhamisha, anakutoa katika sehemu, anaanza kukumbusha neema zake. Alam naj'al lahu ainain, Allah hajakupa wewe macho mawili. Haya macho ambayo unatazama, uwezo wa kutazama vitu haufananiki na kitu chingine chochote. Fikiria kwamba ndio umeamka asubuhi, Allah ameamua kwa maamuzi yake ambayo ndio maamuzi hamna mwenye kumpinga, amezuia nuru ya macho yako kuona kitu, uone chochote. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo wala sio zito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambaye kwamba unayachukua macho yako haya ambayo kwamba Allah anakukumbusha kwamba ni miongoni mwa neema zake alizokupa, unayachukua macho haya kwa kutumia simu yako, kwa kuingia, kwa kuangalia mambo yaliyokuwa machafu. Allah anakukumbusha alam naj'al lahu ainain. Alitaka neema hii uitumie kwa kuangalia maneno yake, alitaka neema hii uangalie uwezo wake. Leo unaibadilisha neema hii, unaenda kutazama yale ambayo kwamba hayaridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku ukiitakidi ndani ya moyo wako kwamba hakuna anayekuona, ukiwa umemfanya Allah ndiyo dhalili zaidi wa kukuangalia wewe ukiwa unayafanya yale maasi. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawm wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Wanamdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanajificha kutokamana na watu, wala hawajifichi kutokamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anafunga milango yake kijana, anachukua simu yake, anakaa anaangalia mambo ambayo kwamba hawezi kuangalia kwa mtu yoyote ambaye kwamba ana heshima naye na kuheshimiana naye. Anaanza kupekua, anaingia safahati hizi na hizi, kurasa hizi na hizi. Allah anakukumbusha alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafatain.
Na ulimi Allah amekupa huo ambao kwamba ima ni kiungo ambacho kitakuhamisha kiungo hichi kukupeleka katika sehemu zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kiungo hichi cha ulimi kikupeleke katika sakhatillah, ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amuakhadhuna bima naqul, je, sisi tunaandikiwa dhambi kwa yale tunayoyasema? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh bin Jabal, unazungumza nini ewe Muadh? Akupoteze mama yako. Je, kuna jambo ambalo kwamba litalowatumbukiza watu kwenye moto jengine isipokuwa ni ulimi? Binadamu leo anaweza akajizuia na maasi mengi, anaweza akazuia kujizuia na kula riba, anaweza akajizuia na uzinifu, anaweza akajizuia na kunywa pombe, lakini hawezi kujizuia na ulimi wake kuzungumza yaliyokuwa machafu. Na Allah anasema katika Suratu Qaf, ma yalfidhu min qawli, binadamu hatamki katika neno lolote, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa ana malaika ambao kwamba wanayadhibiti yale anayoyazungumza, walisanan wa shafatain. Na hii Suratul Balad, ikhwatal iman, kwa jina hili tukimaliza hii Suratul Balad, Allah paka kuiita hivi Balad, kama kuna ishar kuonesha kwamba kuna umuhimu wa mtu kuupenda mji wake, kupenda ile sehemu anayoishi na kutafuta riziki zake na kwenda huku na kule. Na ukitaka ujue umuhimu wa mji unaoishi na mapenzi yanayotakiwa yapatikane kwenye imani yako, kwenye moyo wako katika kuupenda ule mji, waangalie mitume wote kwenye Qur'anul Karim, kitu ambacho kwamba walikuwa wakitishiwa na wafuasi wao, wafuasi wale ambao wenye kuwapinga walikuwa wakiwatishia wale mitume. Hakuna jambo wanawatishia nalo isipokuwa wanawaambia, mkiendelea kulingania watu katika tauhid, katika mambo ya imani, sisi tutawatoeni kwenye miji yetu, kwa sababu wanajua kupenda mji ni kitu fitra, ni maumbile. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, waqala alladhina kafaru lirusulihim lanukhrijannakum min ardina au lata'udunna fi millatina, wanawaambia mitume wao wale waliokufuru, mkiendelea na mambo yenu ya kijingajinga, sisi tutawatoa kwenye miji yetu. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, mtume naye alitolewa kwenye mji wake kwa sababu walijua kwamba kupenda mji ni kitu cha maumbile. Kupenda mji wako, kupenda nchi yako ni jambo la maumbile. Ndio Allah akaweka Suratul Balad, sura ya nchi, ya mji. Mule ndani anakumbusha neema mbalimbali, neema nyingi anamkumbusha binadamu. Shuaibu vile vile aliambiwa na watu wake, Lut aliambiwa na watu wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonesha katika mafundisho yake mengi yanavyoonyesha umuhimu ya mtu wa kupenda mji wake, albalad. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie miji yetu iwe na amani na utulivu na raha, atuondolee fitan zilizokuwa wazi na zilizojificha, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.